Haya, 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 Njiru oye! Kule nyuma tusalimiane kwa hewa. Njiru, mnajua tunawapenda sana. Mimi nawapenda na wadhamini na walombo tov. Njiru wapi Mbwekse jameni ya Njiru? Mbwekse uko wapi? Wapi Mbwekse? Kwanza watu wangu wa Njiru na Wakasa na pia wale wametufuata kutoka kule Embakasi East, nawaambia asanteni. Nyinyi hamjai niachilia na hamjai achilia rais, na mlinishikilia tangu Senate ya governor na Mungu mbele, si ndio hiyo? Nawashukuru sana kwa vile mmekaa na amani na pamoja. Nataka tushukuru rais wetu. Rais wetu ameweka maanani sana mji wa Nairobi. Rais wetu ametusaidia mambo ya madarasa, alituongezea 1 billion kama Nairobi County. Tumpigieni makofi rais wetu, kwa sababu wanajua watoto wetu wengi Nairobi hawajakuwa wanaenda kwa mashule vizuri, si ndio? Na yeye akiongeza madarasa, mimi naongeza dishi na county. Watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake katika shule zetu, si ni sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Wale wanafikiria ni mchezo hawajui kile kitu mwananchi anapitia. Hawajui kile kitu mwananchi anapitia. Najui kile kitu mtoto anapitia. Hata kwa wazazi wengine hiyo shilingi 5 ni ngumu kupata. Lakini tumesema watoto wetu hata wasipokuwa nayo, kila siku watapata chakula ambayo inatosha na chakula ambayo ni moto, kwa sababu hao ni watoto wetu, si ni sawa? Jambo la pili, Excellency, asante sana, umerudisha pressure chini. Watu walikuwa na wasiwasi ya kufurushwa kwa mashamba yao na kwa manyumba yao. Tumesema hakuna mtu atatolewa kwa shamba yake, hakuna mtu atatolewa kwa boma yake. Niwekana wale wamiliki, tumekubaliana vile watapata loans, watu walipiwe, wameniletea subdivision. Kama iko sawa, nikiangalia mzuri, mimi nitaipitisha ile 300 million wanilipe baadaye. Si ni sawa? Njiru we! Njiru tubim! Njiru tiara! Mnapenda rais wetu? Mnampenda? Mliona juzi ameshikana na Raila Amolo Odinga. Inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Waendelee wasiendelee? Your Excellency, nikienda kumalizia, tunakuomba kwa sababu mimi nafanya connection za maji hapa, maji ambayo hawajaipata. Tunakushukuru kwa vile umetusaidia na Northern Collector. Tunakuomba mambo ya title deeds. Title deeds imekwama sana kule juu, utusaidie watu wapate vyeti vyao vya kumiliki ardhi. Tuko na vijana wa Climate Works na tuko na vijana wa Green Army. Green Army niliandika vijana 3,500 Nairobi, wanatusaidia kusafisha. Sasa umeandika Climate Works ambao pia wanasaidia kusafisha. Naomba uongezee chapa kidogo, waongezee chapa, waongezee chapa, si ndio hiyo? Ili kila siku, Your Excellency, kitunguu inuke kwa nyumba na nyama inukie kwa nyumba kila siku, si ndio hiyo? Mwisho kabisa, Your Excellency, tuko nyuma yako, tuko nyuma ya broad based government na tuko nyuma yako. Asante sana, Your Excellency. God bless you.
Thank you. Wacha nimpatie mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Ronald Karauri. Wapi nduru ya mjumbe wetu Bwana Ronald Karauri?
Njiru, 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 mko poa? Niliwaambia nitaleta rais hapa leo. Rais amefika. Shida zetu Kasarani nzima ilikuwa imesahaulika. Kuna rais mmoja amefika hapa leo. Hizi shida zote tumekuwa tukiishi nazo zimeanza kuisha kutoka saa hii.
Njiru Njiru. Jambo la kwanza, hapa tumekuwa na shida kubwa sana ya mashamba. Tumewekwa kwa magazeti mambo ya Kirima, watu wamekosa usingizi wakiogopa kutoka kwa manyumba. Leo rais amekuja hapa, tutamuuliza ahakikishie watu wa Njiru nzima, sio Kirima peke yake, ya kwamba hakuna mtu atatolewa kwa nyumba yake. Jambo la pili, watu wa Kenya Power wanaenda wanatukatia stima, wanasema hatuna title deed ya shamba, na tumeishi hapo miaka 30. Rais, tunakuomba amrisha watu wa Kenya Power, kama mambo inatatuliwa, wawache watu wakae na stima, wakae na amani, wawache kukaa kwa giza tafadhali. Jambo lingine, Bwana Rais, hapa hatuna soko. Hawa mama wako hapa kwa barabara, ukitupatia nafasi kidogo tujenge kasoko, tutafurahia sana Bwana Rais. Ya mwisho kabisa, ya mwisho ni kukushukuru Mheshimiwa Rais. Niliambiwa mimi ni independent ni kanisa nikitafuta kura, nikaambiwa hakuna maendeleo itakuja hapa. Tumejenga mashule, watoto wetu wamesoma, na leo umefika, najua hayo mambo mengine yote tutatatua. Mungu awabariki sana na wapenda sana.